Hello, naitwa Engineer Hersi Said, Rais wa Klabu ya Young Africans. Ninayo furaha kubwa leo kushiriki katika kutoa historia ya mahusiano ya Klabu ya Young Africans na kampuni ya SportPesa ambayo ndio wadhamini wetu wakuu. Ni safari ya miaka 7 hii leo, safari ambayo imekuwa ni yenye mafanikio makubwa sana kati ya klabu yetu ya Young Africans na taasisi ya SportPesa ambayo inajishughulisha na biashara ya ubashiri hapa nchini. SportPesa akiwa mdhamini wetu mkuu, safari yake ilianza miaka 7 iliyopita, safari ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana. Lakini safari hii ilianza kwa kuwa Young Africans kwa wakati huo ilikuwa haina mdhamini kabisa, na makubaliano kati ya Young Africans na SportPesa yalifanyika kwa mkataba wa miaka 5, mkataba uliofanya klabu ya Young Africans kuanza kuvuna gharama za udhamini kutoka SportPesa. Tukumbuke wakati huo klabu ya Young Africans ilikuwa kwenye wakati mgumu sana kifedha na SportPesa akawa ni mkombozi wetu. Mkataba huo wa miaka 5 ulifanya klabu ya Young Africans kuanza kujijenga kwenye uongozi wake, lakini pia kusajili wachezaji na kumudu sehemu kubwa ya gharama za uendeshaji wa klabu. Hatimaye Young Africans ikaanza kurudi kwenye ubora wake. Baada ya mkataba wa miaka 5 kuwa umetamatika, kampuni ya SportPesa iliona bado kuna haja kubwa ya kuendelea kuunga mkono maendeleo ya timu yetu ya klabu ya Young Africans, lakini pia sports kwa ujumla wake. Na hapo makubaliano mengine ya extension ya miaka 3 yalikubalika. Katika kipindi hicho cha miaka 3 iliyoongezeka, klabu ya Young Africans ilikuwa imeshaanza kuwa imara kwa support kubwa kutoka SportPesa kama mdhamini wetu mkuu. Na hapo ndo tulianza kuweka statement kwenye mafanikio ya klabu yetu, ikiwemo kuchukua ubingwa wa ligi kuu back to back, ubingwa wa FA Cup back to back na ubingwa wa ngao ya jamii back to back kwa kipindi cha miaka 2 mfululizo. Na leo tukiwa mwaka huu wa 7, klabu ya Young Africans inakwenda kuweka historia ya kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC kwa mara ya 30.